Unakuwa na rafiki, rafiki yako na rafiki yake, yule rafiki yake sio rafiki yako, na hata rafiki yako sio rafiki yake, na rafiki yako ambaye ni rafiki. Ndivyo tunavyoishi. Je, rafiki ni bora kuliko ndugu au?
Marafiki wa kwanza ni wazazi wako, ila rafiki mkubwa ni mamako. Babako atakwambia anzia hapo na atakupigania kila bato. Rafiki wa pili ni dunia, tataka vingi lakini vichache atakupatia sana. Utafurahi na kumia, tafika wakati utasafiri kihisia. Rafiki wa tatu ni dini, itakuongoza hadi siku unaingia kaburini, lakini jifunze kusamehe mara 70, japo kiwa mpole sana utowini. Rafiki wa nne ni binadamu, huyu ni lazima uishi naye kitaalamu. Ni vizuri sana kumwamini kila mtu, sio vizuri kuamini chochote kuzidi Mungu. Ishi na rafiki zako kwa upendo, mkipanga mipango na malengo. Ishi na rafiki zako kwa upendo, mkitafuta furaha kwa michezo. Ishi na rafiki zako kwa upendo, mkipanga mipango na malengo. Ishi na rafiki zako kwa upendo, mkitafuta furaha kwa michezo. Rafiki zako na rafiki zao, usiishi kuwategemea wao. Leo hauna, kesho unao. Siku nyingine mtaishia kuonana kwa mitandao. Ukiamini upendo ni nguvu, utaona bora rafiki kuliko ndugu. Wapende wote, usibague waziwazi, utasababisha maumivu ambayo hayana ganzi. Yule rafiki watoka enzi atakugombanisha na mpenzi, na mapenzi yana nguvu ile kishenzi, kila ukitaka amua hauwezi. Tafuta riziki na ujaze tumbo. Chagua marafiki sio mkumbo. Rafiki yako mkeo mweke wazi, sio mafumbo. Tamua wewe umpende tabia au umbo. Ishi na rafiki zako kwa upendo, mkipanga mipango na malengo. Ishi na rafiki zako kwa upendo, mkitafuta furaha kwa michezo. Ishi na rafiki zako kwa upendo, mkipanga mipango na malengo. Ishi na rafiki zako kwa upendo, mkitafuta furaha kwa michezo.